Bukuthikira babu kwaria. Baba kwaria nkiara kia mwekuru green green iyo ari ndirie. Nataka kusema eti ya kwamba katika nchi yetu ya Kenya sio familia moja. Sisi watu wa Mount Kenya tuko na imani na serikali ya William Samoei Ruto bila upingamizi wowote, kwa sababu ile kitu amefanya ambaye haijawahi kufanyika duniani ni kutupatia naibu wa rais. Hebu mpigeni makofi. Na sisi hatuna vita na Wakikuyu, ni wenzetu, ni masemeji, ni mandugu zetu, ya kwamba wakati wa vita wale waliingia msituni wakiwa namba moja ni Wameru kutoka Mwimbi, Chogoria, Wameru kutoka Tigania, Wameru kutoka Imenti, Wameru kutoka Igembe, wakaingia msituni kupigana. Mwariama mwenyewe yule angekuwa rais wa nchi yetu ya Kenya, Mwariama ametoka hapa na alikufa akiwa maskini. Ndipo tasema kwamba wakati wa vita ule mlima Mount Kenya unakuwa carpet, nyasi. Mkikuyu akiwa Nyeri, mwingine Murang'a, mwingine Kiambu, anaona Mmeru ndio yule ako Miathene, mwingine ako Tigania, mwingine ako Igembe, mwingine ako Imenti ya Mwimbi na Tharaka. Anaeleza eti ya kwamba watu wetu wa Meru, njoo mtusaidie kupigana vita. Tunaingia msituni kwa vita, tunapigana vita, vita ikiisha ule mlima unamea. Eti ya kwamba aweza kaona Mmeru ako na tumbo ya kula, wala meno, wala koo ya kumeza. Miaka iliyopita Mzee Jomo Kenyatta Mkikuyu tulimpa miaka 15 kama rais. Kibaki tukampa miaka 10 kama rais. Uhuru tukampa miaka 10 kama rais. Mtu anaitwa Gachagua tukampa miaka 2. Na wasaizi hatujawahi kukumbukwa, lakini mtoto kutoka kwa Kalenjin ameona eti ya kwamba Wameru wameumia wakiwa katikati ya mkanda wa mkoloni mwa Afrika Nyeusi. Wa saizi ametupa kiti ya naibu wa rais hapa kwetu Meru community. Na ndipo tunasema kwamba sisi tutaendelea kumuunga mkono William Ruto bila upingamizi wowote, kwa sababu ameangalia Mount Kenya, ameangalia Embu, ameangalia Tharaka Nithi, ameangalia Wameru kwa jumla, eti ya kwamba hata hawa wanaweza kutawala. Na ndipo nasema kwamba asanti Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri umefanyia Wameru. Na sisi tunakueleza kwamba sisi Wameru, Meru, Embu na Tharaka Nithi, Mount Kenya East, tuko na more than 2 million votes zote. Mwaka 2027 atakayekuwa rais kuendelea ni William Samoei, na hakuna shortcut. Na tupembelezani na tupembeleze punda mteremko. Tunaiachilia inateremka, tusipembeleze kipanda. Ni makatema. Ni makatema. Ni makatema. Itukwenda etikia rais kinya batue kabo kwenda. Wakati ule wewe ukisikia eti ya kwamba mtoto wa fulani amekuwa graduate, amepata degree, ukimtupia mkono ujue ati ya kwamba hata wako wametupia mkono. Ukisikia kwamba hii nyumba imetoka msichana, imepata msichana ambaye ameolewa na Macharia, ambaye Macharia ni rafiki yake Zundi, ambaye Sundi ni rafiki yake Mporo mtu Abori, ambaye ile mboma iko na nyumba ya mawe, usema wacha na hawa, ujue eti ya kwamba umelaani familia yako. Amen. Kama wewe uko na imani na William Samoei Ruto, ile kazi amefanyia Wameru jana ni kazi ya kupiga makofi. Pigeni makofi. Na gete choka ringi, hapo nda choka babwe. Ibo ukienda. Ibo ukienda. Ukiringe nke miyo ibo ukienda. Batwe kato kwenda tuwatanire. Twe ntuke. Na ria nkwaria nikubalie niongee Kifrench kidogo. Na ria nkwaria ntikwa ni untu bwana bakwa kana bakwa na bao. Ndiraria nontu bwana ba maruna yaku uwe. Ndiraria nontu ba toyoyo uwe.
Ndero ntu botwana toku uwe nontu utichie ruuyu nuuka. Ni makatema. Kuki kina maana itukaribishe uongozi buto na William Ruto. Na kwa kwe sitaki kuongea mengi kwa sababu sisi wa Meru tumefurahi. Nimepitia Meru Town, Bwana Sudi. Nimepitia Meru Town saa hizi. Barabara imefungwa na watu. Kuniona wamefunga barabara, wanapiga makofi. Wanauliza William Ruto atamleta Kithure Kindiki lini? Hebu mpigeni makofi. Kwa hivyo sisi tuko sawa. Kwa sababu Kithure Kindiki si Mmeru. Kithure Kindiki si Mkikuyu. Kithure Kindiki si Mluhya wala Mkalenjin. Tunataka awe Mkenya. Awe nini? Lakini sio wewe wakati unataka ngari, unataka ndege ya jeshi, unatuambia tuandamane ndio upewe ndege. Wakati wewe unataka kuongezewa pesa, wacha tuandamane upate pesa. Wakati wewe unataka kuongea vitu zingine, ndipo tunasema kwamba pesa ya kahawa, pesa ya kahawa KPCU, kilo 1 ya pesa ya kahawa inakuliwa na mtu mmoja, shilingi 3 kwa kilo. Pesa ya majani chai, broker, hiyo company ni ya mtu mmoja. Pesa ya KCC, maziwa, ndio KCC, 2.6 billion iko mbunge, ni mtu mmoja. Hakuna vile inawezekana eti ya kwamba tuweke mkora pale mbele, ukitafutia watu na yeye anaendelea kunyakua. Bwana William Ruto, asanti kwa kazi ulifanya. Asanti kwa masenitas, ile kazi wafanya. Asanti kwa wajumbe wa nchi yetu ya Kenya kwa kubali eti ya kwamba hata Mmeru anaweza. Na kwa mwathani butharime na bukaria antu betu. Amen. Ingereni ya mpi. Kwa hivyo Bwana Sudi, hatuna mengi, lakini sisi wa Meru tumefurahia. Ninakueleza kwamba nimefika Meru Town, wakaona gari yangu, wakafunga barabara, wakifunga barabara eti ya kwamba tunataka Ruto akuje. Na hata ikirudiwa tena kura, kusema ya kwamba unataka Mmeru ama kabila ingine, mbwana no te Mmeru, kate Mmeru. Na kwa watu wetu wa kutoka ng'ambo ile ingine, karibuni tena, hapa ni kwetu. Na hapa niliingia na chama inaitwa NOPEU, National Ordinary People Empowerment Union, na hii ni chama ya kila mwananchi. Na party leader ama rais wa chama ni Mpuru Aburi, hakuna mwingine. Ni makatema. Na kwa hayo machache nialike, nikubalieni nialike Bwana Wainaina, rafiki yangu tulijuana kitambo, aweze kuongeleza. Karibu Wainaina, makofi. Moja, mbili, tatu.